Walimwengu husema kikulacho kinguoni mwako. Biblia inasema adui yako ni yule wa nyumbani mwako. Kauli hizi zinamaanisha kwamba mtu anayeweza kuharibu maisha yako ni yule aliye karibu zaidi na wewe. Si kauli ngeni, kwani wengi wetu tumekutwa na mambo mabaya ambayo nyuma yake yamesababishwa na watu tuliowaamini. Kauli hii pia imethibitika huko nchini Nigeria siku ya tarehe 20 mwezi Disemba mwaka 2023, ambapo kijana mmoja aitwaye Hafiu anauawa kikatili na watu ambao wanafahamika kuwa ni watu wake wa karibu, na baadhi ya mashahidi wanasema kwamba watu hawa walikuwa wakiishi pamoja. Ilikuwaje watu hawa wanandoa wakashirikiana kumuua rafiki yao kipenzi? Ungana nami kwenye Ulimwengu wa Uhalifu ili kuweza kukifahamu kisa hiki ambacho mpaka sasa bado kinaendelea kutupa maswali mengi kuliko majibu tuliyonayo. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Siku ya tarehe 23 Disemba mwaka 2023, mtu mmoja aitwaye Hafiz anapokea simu kutoka kwa mtu aitwaye Dayabu ambaye ni rafiki wa kaka yake na kumwambia kwamba mdogo wako amefariki baada ya kupatiwa matibabu kwa muda kwenye hospitali. Hivyo safirini kuja mpaka mji wa Kano ili mje kuuchukua mwili na kuanzisha taratibu za mazishi. Simu hii ilitoka kwa mtu aitwaye Dayabu ambaye ni rafiki wa Hafiu kwenda kwa mtu aitwaye Hafiz ambaye ni kaka wa Nafiu. Hivyo ni rafiki alikuwa akimwambia kaka wa marehemu kuwa njoo uchukue mwili wa mdogo wako kwani amefariki. Kwa kuwa Nafiu alikuwa akiumwa mara kwa mara, Hafiz hakuweza kutilia shaka kabisa, hivyo akawasiliana na baadhi ya ndugu wakasafiri kuelekea Kano kwa ajili ya kuchukua mwili wa ndugu yao. Baada ya familia ya Nafiu kufika Kano, wakakuta jambo zuri linaendelea, kwani Bwana Dayabu na familia yake walikuwa tayari wameshauosha mwili tayari kwa ajili ya mazishi. Jambo hili lilionekana kama msaada, kwani walikuwa wameusafisha mwili, lakini pia walikuwa tayari wameshauviringisha na kuweka katika sanda. Jambo hili lingekuwa rahisi sana ukizingatia kwamba watu hawa walikuwa ni Waislamu na walitakiwa wazike siku hiyo hiyo. Hivyo kusafishwa kwa mwili huo ilikuwa ni jambo ambalo lilisaidia sana familia. Lakini kuna jambo likatokea baadaye. Wakati wakijiandaa na mazishi, wanandugu walianza kushangaa mwili wa ndugu yao ukivuja damu. Jambo hili liliwashangaza sana, ukizingatia kwamba chanzo cha kifo cha ndugu yao ni magonjwa ya kawaida. Hivyo kuna sababu gani inayoweza kusababisha mwili wake kutoka damu? Baada ya kusubiri kwa muda, wakashangaa mwili unaendelea kutoa damu. Hapa ndipo walipoamua kuukagua, na hapa ndipo mambo yote yalipoanza kwenda kushoto, kwani baada ya ndugu wa Bwana Nafiu kuufunua mwili wa ndugu yao, wakakuta mwili huo umechomwa visu mara tatu. Amechomwa kisu cha shingo, kifuani pamoja na sehemu ya chini ya mwili. Jambo hili liliwashtua sana, na hapa moja kwa moja wakajua kuwa ndugu yao hakuumwa bali aliuawa. Baada ya hili kugundulika, moja kwa moja wakaenda polisi kushtaki, na kama ilivyo kawaida, watuhumiwa wa kwanza ni wale waliokuwa na marehemu mara ya mwisho, na si wengine bali ni rafiki yake aitwaye Dayabu pamoja na mke wake aitwaye Hafsat. Watu hawa wanadaiwa walikuwa karibu sana, kwani Bwana Dayabu na Bwana Nafiu walikuwa marafiki wakubwa, lakini pia walikuwa wakifanya biashara pamoja, na pia inadaiwa kuwa Bwana Nafiu alikuwa akikaa nyumbani mwao. Sasa jambo hili baada ya kugundulika kuwa ni mauaji, kumekuwa na maelezo mbalimbali kuelezea sababu za mtu huyu kuuawa, kwani baada ya polisi kuwachukua familia hii, mke wa Dayabu ambaye ni Hafsat alikiri kumuua Bwana Nafiu kwa kumchoma visu mara tatu. Baada ya mwanamke huyu kukiri kufanya mauaji, kila mmoja alitaka kujua kwa nini ufanye mauaji kwa mtu ambaye alikuwa ni rafiki yenu, tena mlikuwa mkiishi pamoja na mkifanya biashara pamoja. Baada ya kuhojiwa, Hafsat alisema jambo la tofauti sana. Alidai kuwa Bwana Nafiu alijaribu kumzuia ili asijiue kwa kujichoma na kisu, lakini baada ya kumsaidia Bwana Nafiu akaenda kulala. Alipokwenda kulala, Hafsat akaenda kumchoma visu. Sasa sababu gani inaweza kusababisha ukamuua mtu ambaye ametoka kukusaidia? Jambo hili linasababisha kuzaliwa kwa maswali mengi, na katika maswali haya kuna majibu tofauti tofauti ambayo yote nitakuletea kwenye video hii. Hoja ya kwanza inadai kuwa Bwana Nafiu alikuwa akiishi na familia Dayabu, yaani Hafsat pamoja na mumewe Dayabu. Na katika kuishi huko, siku moja walikuwa wawili, pengine ni siku hiyo tarehe 20 Disemba mwaka 2023. Sasa siku hiyo majira ambayo hayajaelezwa, inadaiwa kuwa Hafsat alikuwa na stresi sana, hivyo akataka kujiua. Baada ya Nafiu kujua jambo hilo linaendelea, ukizingatia yeye ndiye aliyekuwa nyumbani, akajaribu kumzuia shemeji yake asijue, na katika kujaribu kumzuia asijue, Hafsat akajikata na kisu mkononi.
Hivyo baada ya muda Nafiu akamzuia, akafanikiwa kukipokonya kisu na kumfanya shemeji yake aachane na mawazo ya kujiua. Baada ya tukio hilo kumalizika, akamshauri shemeji yake aende akaoge ili ajiweke safi. Lakini yeye bwana Nafiu akarudi sebleni na akaenda akalala kwenye kochi. Sasa hapa ndipo inadaiwa Hafsat alipotoka kuoga akamkuta Nafiu amelala kwenye kochi. Katika jambo linaloshangaza kabisa, inadaiwa kuwa Hafsat akachukua kisu na kwenda kumchoma mara tatu bwana Nafiu, ambaye alipata nguvu za kuinuka kidogo na kukimbilia chumbani ambako alitokwa damu mpaka anafariki. Hapa bado hatujapata motive, yaani sababu ya Hafsat kufanya mauaji kwa mtu ambaye amemwokoa. Lakini hii ni nadharia ya kwanza tu. Tuende kwenye nadharia ya pili. Nadharia ya pili inadai kuwa Hafsat na Nafiu walikuwa wapenzi, na kutokana na mapenzi yao kuwa ya siri, maana yake bwana Nafiu alikuwa akiendelea na maisha yake ya mahusiano mengine kama kawaida, na ikafika wakati akataka kuoa. Sasa jambo la bwana Nafiu kutaka kuoa linadaiwa kumkasirisha sana Hafsat, ambaye anadaiwa kujiapiza kuwa kama Nafiu anataka kuoa ni bora wakose wote, lakini hakubali mchepuko wake afunge ndoa na mwanamke mwingine. Hii inashangaza kidogo kwa sababu Hafsat mwenyewe amekwisha kuolewa na Dayabu ambaye ni rafiki wa Nafiu. Hapa kuna mchezo ulikuwa unaendelea, hivyo ikadaiwa kwamba wakati mchakato wa ndoa ukiendelea, jambo hili lilizidi kumkasirisha sana Hafsat, ambaye mwisho wa siku akaamua kumchoma visu bwana Nafiu ili wakose wote, yaani yeye pamoja na mke mtarajiwa wa mchepuko wake. Hii ni nadharia ya pili, lakini bado kuna nadharia ya tatu. Nadharia ya tatu inadai kuwa Hafsat pamoja na mumewe Dayabu walikuwa wakimdai naira milioni 10 bwana Nafiu, na kutokana na kwamba mtu huyu alikuwa hawalipi, huku akiwazungusha kwa takriban miezi 10, wawili hao wakaamua kumuua. Lakini hoja hii inakosa mashiko, kwani mtu unayemdai ukimuua haimaanishi fedha yako itarudi. Hivyo hoja hii inapingwa na wengi. Lakini baada ya muda inadaiwa kuwa baba yake Nafiu alidai kuwa marehemu mtoto wake alikuwa akiidai familia Dayabu na Hafsat kiasi cha naira milioni 23, na ikadaiwa hiyo ndio sababu aliamua kumuua ili waweze kuondokana na deni hilo. Hii kidogo inaweza kuleta majibu, ukizingatia kwamba mtu anaweza kukuua ili aweze kubaki na kiasi cha pesa ambacho unamdai. Kuna nadharia inayodai kuwa bwana Dayabu aliwakamata Hafsat pamoja na Nafiu akimsaliti, hivyo akamuua bwana Nafiu, kisha akamlazimisha mke wake ambaye ni Hafsat akiri kuwa yeye ndiye aliyemuua. Kwani ukizingatia kuna matukio yaliyotokea baada ya mauaji ambayo yanaleta walakini, kwani wakati mauaji yanatokea bwana Dayabu hakuwepo nyumbani, lakini cha kushangaza baada ya kurudi hakuuliza wala kutaka kujua nini kimeendelea. Akamuita mlinzi ambaye anaitwa bwana Adamu, kisha wakaanza kuufunga mwili huo ili kuweza kukwepesha ushahidi. Sasa kwa hali ya kawaida tu, umerudi nyumbani, umekuta mke wako amemuua rafiki yako, moja kwa moja lazima utakuwa kwenye maswali makubwa. Lakini bwana huyu hakuuliza jambo lolote, akaendelea tu na utaratibu wa kutaka kuficha ushahidi wa mauaji hayo. Hili limefanya watu wengi wawe na walakini, wakiamini kuwa inawezekana Dayabu na mke wake Hafsat walimuua mtu huyo kwa pamoja, au inawezekana Dayabu mwenyewe ndiye aliyemuua bwana Nawabu baada ya kugundua kwamba rafiki yake huyo alikuwa akimsaliti kwa kutembea na mkewe. Baada ya tukio hili kugundulika, watu hao watatu, yani Dayabu pamoja na Hafsat pamoja na mlinzi bwana Adamu aliyewasaidia kufunika mwili huo, wote wakakamatwa. Na walipofika polisi, Hafsat alikiri kufanya mauaji hayo kwa mkono wake, huku Dayabu pamoja na Adamu wakikamatwa kwa kushiriki kuficha mauaji hayo. Kama nilivyokueleza kuwa tukio hili limetokea tarehe 20 Disemba mwaka huu 2023, hivyo bado kesi iko mahakamani na imedaiwa kuwa kesi hiyo itaendelea mnamo Februari mwaka 2024. Tukiachana na upande wa kesi, ni jambo la kusikitisha kwamba bwana Nafiu aliuawa na watu wake wa karibu kabisa ambao walidaiwa kuishi pamoja, ambao pia walikuwa hadi wakifanya biashara pamoja. Ndiyo maana tunasema kikulacho kinguoni mwako. Hivyo kuwa makini na watu wanaokuzunguka, iwezekana hao ndio anguko lako la hapo baadaye. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.